Huu ni ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, na sasa tupo katika sehemu ya 16. Katika sehemu hii ya 16 tutaangazia kuhusu chumba cha wazinzi. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa vyumba 351 vya kuzimu, ushuhuda kutoka kwake Astoni Adamu Mbaya wa Kongo, aliyepata neema ya kuoneshwa na Bwana Yesu vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni. Ninayekukaribisha katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia ukanipata kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Karibu sana. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, rehema ya Bwana iko duniani kwa wingi, lakini kila mtu atakabiliwa na haki na utakatifu wa Mungu katika maisha ya baadaye. Tumefundishwa kwamba Mungu ni wa upendo tu, lakini Bwana pia ni Mungu wa haki na ukamilifu. Unaposoma Biblia vizuri, utaona kwamba sio wahubiri wote wanaohubiri ukweli. Unakubali injili ya pesa, anasa na hazina ya ulimwengu ambayo itakupeleka mahali pa uharibifu. Biblia inasema Bwana atatuma roho ya uongo ili waamini katika uongo. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, kwa Kiswahili chepesi. Na kwa sababu hii Mungu atawatumia udanganyifu wenye nguvu ili waamini uongo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 22 kinasema, Bwana akawaambia jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Kwa Kiswahili chepesi tunasema, Bwana akamwambia, kwa nini? Akasema, nitatoka nje nami nitakuwa roho ya uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamshawishi na shinda pia, nenda ukafanye hivyo. Mwisho wa kunukuu. Kwa hivyo watu wanaamini ile inayoitwa injili ya mafanikio, neema na kuinuliwa. Wanafikiri wanaenda mbinguni na injili ya kidunia. Lakini hata hivyo, asilimia 85 ya watu katika kuzimu hawana uelewa wa aina ya dhambi na makosa yaliyowapeleka mahali hapo. Nimesema mwanzo kwamba nimetembelea vyumba 351 vya kuzimu wakati wa siku 351. Hii ilikuwa katika mfumo wa wito wa Mungu na upako wa Bwana Yesu. Kwa kweli ni Bwana Yesu ambaye alikuja nyumbani kwangu kunichukua na kisha kuzuru vyumba 351 vya kuzimu. Sio kuzimu tu, bali pia ufalme wa paradiso, ufalme wa mahakama ya Bwana, ulimwengu wa shetani, ulimwengu wa maombi na utimilifu na baraka. Haya ndiyo maono niliyokuwa nayo nikiwa na Bwana. Nilisema mara ya mwisho nilitembelea vyumba vya wale ambao walihukumiwa kwa uasherati. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Na mstari wa 19 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa, Nilizungumzia juu ya wale ambao walifanya ngono kupitia mawazo yao, ndoto zao na macho yao. Walikuwa wamechafuliwa na hawangeweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Sitoi ushuhuda huu kutisha watu, lakini kuwajenga watu wa Mungu ili wale ambao wamepotea warudi kwenye njia ya Bwana. Wakati tulipokuwa tukiondoka mahali pa wale waliofanya mapenzi katika ndoto, mawazo na macho, tuliinuka juu ya bonde na tukavuka mpaka hadi kwenye mkoa mwingine wa kuzimu. Tuliposhuka tulikuwa juu ya mto wa moto ambapo watu walikuwa wakipiga kelele walipokuwa wakiunguzwa na moto. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kuzimu ni ufalme wa volkano ambapo hakuna upepo na hakuna maji kama katika ulimwengu wetu. Niliona kwamba hakukuwa na jua kuzimu, lakini giza nene angani. Tulipokuwa tunasonga, niliona roho zilizolaaniwa zikiteswa na moto na mapepo. Nikamwambia Bwana, kwa nini watu hawa wanachomwa na moto lakini pepo hawaungui? Bwana akasema, wakati wao haujafika, lakini wakati wa adhabu yao unakuja. Tulipofika kilele cha mlima, nilifikiri nitaona ardhi tambarare, lakini tukaona bonde lingine ambalo lilikuwa refu sana, limejaa mto wa lava inayowaka na mayowe ya maumivu yalikuwa yakipanda kutoka bondeni. Bwana akasema, bonde hili ni bonde la wale ambao waliofanya tendo la ndoa nje ya ndoa, ni bonde la wazinzi. Tushuke uone mateso yao. Ndugu yangu, tulipokuwa tunashuka katika bonde hili, moto ulikuwa mkali na roho zilichomwa kwa joto kali sana na kupiga kelele. Mateso yalikuwa makali na hayavumiliki. Kwa mtazamo wa mambo haya ya kutisha, nilikuwa nikilia. Nikasema, Bwana, siwezi kuvumilia hofu hii. Tafadhali rudisha roho yangu duniani. Ninaahidi kuuambia ulimwengu kuhusu mahali hapa. Bwana akasema, hii ni kwa faida yako. Unapaswa kuonya ulimwengu kwamba kuzimu ni halisi. Tulipofika chini ya bonde hili, niliona mto wa lava ambao ulikuwa ukitambaa kama wimbi la bahari na kugonga miamba. Wakati huu niliweza kusikia mayowe makali ya roho zilizopotea, lakini sikuweza kuziona. Kisha tukaingia ndani ya mto wa lava na tukashuka chini ya lava. Mara moja nilianza kuona shimo la moto. Katika shimo la kwanza nilimwona mwanamke ambaye alikuwa amefungwa mikono nyuma na miguu yake ilikuwa imepanuliwa. Niliona kwamba alikuwa akiteswa na panya sita wakubwa ambao walikuwa wakila sehemu zake za siri. Mwili wake wote ulichomwa moto, lakini sehemu yake ya siri haikuungua, kwa maana ililiwa na panya hao wakubwa. Bibi huyu alipomwona Bwana aliomba msaada. Alisema, Bwana, ionee huruma nafsi yangu. Sasa nakuamini sasa. Ninakukubali katika maisha yangu na ninaacha dhambi zangu. Nataka kurudi katika njia sahihi na kutembea katika kanuni yako. Sikujua juu ya mahali hapa. Nilidhani kuzimu haipo. Nilidhani ni mazungumzo tu, lakini sasa naamini. Bwana, nipe dakika moja kurudi duniani na kuwaambia watu wa ulimwengu kwamba kuzimu ipo. Nipe sekunde 30 tu. Wakati nitarudi duniani, nitatubu na kushika neno lako na kukuogopa. Nitakuwa mwaminifu na mtiifu. Nilipomtazama Bwana, niliona kwamba alikuwa akilia na mimi pia nilikuwa nikilia. Bwana akamwambia yule mwanadada, binti yangu, Ulikuwa na nafasi nyingi za kutubu duniani, lakini ulikataa kufanya hivyo. Unawezaje kusema kwamba utatubu katika sekunde 30? Ulikuwa na wakati wa maisha wa nafasi ambayo umetumia vibaya. Ulijua kuwa neno langu lilikuwa linapinga vitendo vya ngono haramu, lakini uliendelea kufanya mapenzi nje ya ndoa. Umechelewa kwa kuwa hukumu yako imetangazwa. Imeandikwa kwamba yule mzinifu ana sehemu yake katika adhabu ya milele. Huu ni urithi wako, kwa kuwa siwezi kukufanyia chochote tena. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 kinasema kwamba bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mwisho wa kunukuu. Bwana akasema, umechelewa. Mwanamke huyo aliendelea kumsihi Bwana akasema, Bwana nihurumie, nipe upendeleo tafadhali. Bwana alisema, katika hatua hii hakuna kitu ninachoweza kufanya. Ndipo yule mwanamke akanyamaza akimwangalia Bwana, kwani alijua kwamba hawezi kuondoka mahali hapa pa kutisha. Na akamwambia Bwana aondoe panya hao wakubwa ambao walikuwa wa kila sehemu yake ya siri. Lakini Bwana akasema, binti yangu, nakupenda, lakini siwezi kufanya chochote. Umechelewa. Alimwambia Bwana, ikiwa unanipenda kweli, ungeniokoa kutoka mahali hapa. Bwana ambaye alikuwa akitokwa na machozi alinigeukia na akanitazama machoni na kusema, Aston, usingoje mpaka kuchelewa. Nenda uambie wenyeji wa ulimwengu hawapaswi kungojea mpaka wachelewe. Mambo hayapaswi kufikia kiwango hiki. Utawaambia watu wa ulimwengu wanaowadharau watumishi wangu kuwaonya. Wakati ni mfupi na hukumu iko karibu. Kila mtu atawajibika kwa matendo yake. Bwana alikuwa akizungumza nami na yule mwanamke pia alikuwa akisikia onyo lake kimya kimya. Ndipo akaanza kumwomba Bwana tena amrehemu. Niliona kwamba Bwana alikuwa amemwaga machozi mengi kwa ajili ya yule mwanamke, na vazi la Bwana lilikuwa limeloa kwa sababu ya machozi. Alikuwa akimwaga machozi mengi kwa ajili ya yule mwanadada. Wakati Bwana alikuwa akimwangalia yule mwanamke, aliniambia, unaona, mwanamke huyu amepoteza ubikira wake akiwa na umri wa miaka 14. Hakuwa kahaba, lakini kila wakati alikuwa akichumbiana na mwanaume kwa miezi 6 au miaka 2. Walikuwa wakifanya ngono kama watu walioana. Siku moja aliugua na alikuwa na maumivu ya kichwa ambayo yalimpelekea kufa. Watu wanapaswa kushika kanuni ya Mungu kuhusu kujamiana, na neno linapinga vitendo vya ngono nje ya ndoa. Mwishowe tukamwacha mwanamke huyu. Tulipofika kwenye shimo lifuatalo, nilimwona mtu ambaye alikuwa akipanda shimo lake. Alikuwa akisema, lazima niondoke kwenye shimo hili, siwezi kuvumilia tena. Niliona kuwa shimo lilikuwa kama mita 30 na maumivu yake yalikuwa makali ndani, na alitaka kutoka nje. Alikuwa akipanda kutoka nje, na alipofika juu ya shimo, niliona pepo akijitokeza na huyu pepo akamkanyaga. Matokeo yake alianguka chini. Niliumia kuona jinsi alivyoanguka chini kwenye urefu wa mita 30, na yule pepo akashuka pale chini na kuanza kumkanyaga. Mifupa yake ilivunjika, lakini hakuwa akifa. Alikuwa analia na kusema, siwezi kuvumilia, nataka kufa. Nimefanya nini kuteseka hivi? Nataka kufa.
Nikamwambia Bwana, amefanya nini kustahili mateso haya? Bwana akasema, mtu huyu hakuwa mzinzi, kwani alilala tu na mwanamke mmoja maisha yake yote ambaye alikuwa mkewe, lakini alifanya ngono na mkewe wakati wa uchumba kabla ya ndoa. Walikuwa wakiishi kama watu waliooana, na baada ya miaka mingi walikuwa wanandoa na kupata watoto, na waliishi katika ndoa kwa miaka 40, na alipokufa alianguka hapa. Nikasema, Bwana, ni kweli walifanya mapenzi kabla ya ndoa, lakini walioana na alikuwa mwaminifu kwa mwanamke huyo huyo. Bwana alisema, ndoa haifuti dhambi, lakini damu yangu ndiyo inayofanya hivyo. Nikasema, Bwana, alikuwa mwaminifu katika ndoa na walikuwa tayari wameoana licha ya ngono katika kipindi cha uchumba. Nilikuwa kama wakili anayemtetea mtu huyu mbele za Bwana. Yesu alisema, mwanangu, ndoa haiondoi dhambi walizotenda katika uchumba. Wameshindwa kukiri na kuomba msamaha wa dhambi hizo kabla ya ndoa. Ndiyo sababu yuko hapa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, ndipo nitasikia kutoka mbinguni, nami nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mpendwa, lazima tujifunze kukiri na kugeuka. Sio kwa sababu ninashuhudia kwamba ndio ninastahili kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sote tunapaswa kujinyenyekeza. Kushuhudia ni neema tu ambayo nimepokea, lakini lazima tupambane na kupigana kuokoa roho zetu. Tunapokiri dhambi zetu, lazima tuhakikishe kwamba tunahama mbali na dhambi hizi. Lazima turudi kwenye njia ya Bwana, kuachana na njia za zamani. Tulikuwa katika chumba hiki cha dhambi ya ngono. Tulipohamia kwenye shimo linalofuata, niliona pepo akimbaka mwanamke. Pepo hili lilikuwa limeoza na kulikuwa na minyoo mwili mzima. Na wakati lilikuwa likimbaka mwanamke huyu, minyoo yote kwenye mwili wake ilikuwa ikianguka ikimfunika mwanamke huyo. Nikamwambia, Bwana, yule mwanadada amefanya nini kupata mateso kama haya? Bwana alisema, mwanadada huyo alikuwa amejikita katika ngono. Ilikuwa kama mchezo kwake. Alikuwa hana kikomo. Alilala na wanaume bila kujizuia, na hii ndiyo adhabu yake. Tulipohamia kwenye shimo linalofuata, nilimwona mtu ambaye alikuwa ni mifupa. Alikuwa ndani ya mafuta ya moto yakimchemsha na kumchoma. Lakini hata hivyo, sehemu yake ya siri bado ilikuwa ya mwili, lakini isiyoonekana sawa. Niliona pepo akiingiza ndoano katika sehemu yake ya siri ambayo ilikuwa kubwa. Hii ilikuwa inatisha sana. Nikamwambia Bwana, mtu huyu je, amefanya nini kuteswa hivi? Bwana akasema, siku moja alikuwa nyumbani amepumzika. Mdogo wake wa kike alipokea ugeni wa rafiki yake, lakini hakuwepo. Kwa kuwa dada wa bwana huyu alikuwa mbali, alichukulia hilo kama fursa kwa ajili ya kujifaidisha. Yule mgeni akamwambia, mimi ni rafiki wa dada yako na tumekuwa kama familia. Siwezi kukubali tabia hii. Hii sio sawa na haiwezekani. Mwanadada huyo alipomkatalia bwana huyu, alikuwa na aibu, lakini hakuwa tayari kukata tamaa. Mwanamume huyo alimwambia mdada huyo, ni sawa, hebu sahau juu ya hili na hebu fikiria kwamba haijawahi kutokea. Lakini kuna kitu cha kunywa hapa, ngoja nikupe juisi. Walakini yule binti mdogo alianza kuhisi kukosa usalama na akasisitiza kwamba lazima aondoke.
Lakini mwanaume huyu aliendelea kusisitiza kumpa kitu cha kunywa. Mwishowe mwanadada huyo alikubali kusubiri kutokana na msisitizo wa mwanaume huyo. Bwana huyu aliingia ndani ya chumba chake na kuvua nguo na akatoka chumbani kwake akiwa mtupu mbele ya yule mwanadada. Alimwomba alale naye, lakini yule msichana alikataa kulala naye. Mwanaume huyo alimshika msichana huyo ili kumlazimisha, na wakati walikuwa wakivutana, bahati nzuri kwa yule mwanamke, kwani kulikuwa na hodi kwenye mlango. Alikuwa ni baba wa bwana huyu ambaye ndiye alikuwa akigonga mlango. Haraka yule bwana alirudi chumbani kwake na kuvaa, na hakuwahi kulala na mwanadada huyo, lakini alishindwa kukiri kufunuliwa kwa utupu wake na sehemu yake ya siri mbele ya dada huyo. Kwa hivyo kiungo chake cha kiume kinateseka motoni. Wapendwa, kishiriki cha mwili wetu kitakachotupeleka kuzimu kitateswa, kwa kuwa mtu huyu alifunua kiungo chake cha kiume kwa binti huyu mdogo. Maumbile yake ya kiume yalikuwa yakivutwa na ndoano na pepo, na hayo ndiyo yalikuwa mateso yake. Na nikaona kwamba sehemu yake ya siri ilikuwa ikioza na ilivutwa kwa ndoano. Kisha tukahamia mahali ambapo kulikuwa na wanawake ambao walikuwa wamenyanyaswa kwa ubakaji katika maisha yao. Nilisema wanawake hawa walibakwa katika maisha yao, ndio ambao wamepata ubakaji na unyanyasaji. Kwa nini sasa wawe hapa? Bwana akasema, twende mbele tuone. Tulikuwa tunaenda mbele, nilimwona mwanamke akiwa amelala chini. Miguu yake ilikuwa imepanuliwa na mende zilikuwa zikitoka nje ya sehemu zake za siri, na kifua chake kilikatwa na minyoo ilikuwa ikitoka. Alikuwa akisema, sijafanya chochote kuwa hapa, sistahili. Nikauliza, amefanya nini? Bwana alisema, alibakwa na wanajeshi mashariki mwa Kongo iliyokumbwa na vita. Askari hawa walipomaliza kumbaka, walimkata tumbo lake kwa mapanga na akafa. Bwana alisema, laiti angekuwa mtumishi wangu na binti yangu, asingekuwa mahali hapa. Ni kwa sababu alikufa katika dhambi, ndipo akaangukia hapa. Kisha tukaendelea kusonga mahali hapa pa adhabu ya dhambi ya ngono. Kisha nikaona shimo, na kutoka kwenye shimo hilo kulikuwa na mayowe ya mateso. Tulipofika pale, nikaona watu wamesimama na kutetemeka. Nilipowaangalia watu hawa, niliona wamefunikwa mwili wote na mende. Miili yao ilifunikwa kabisa na mende hawa, na walikuwa wakitetemeka. Bwana akasema, hawa watu unaowaona hapa wamejidhalilisha kwa kufanya ngono katika baa, kwenye mahandaki, kwenye magari na mahali pa umma. Kwa kuwa wamejidhalilisha katika sehemu za umma, wanadhalilishwa hapa katika ukumbi huu wa giza. Hii ilikuwa ziara yangu kwenye bonde la wazinzi. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 inasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 1 inasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwa hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 inaeleza, lakini uasherati na unajisi wote au kutamani visitajwe kamwe kati yenu, kama inavyowastahili watakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13 inasema, vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula.
Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 inasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Ezekieli sura ya 16 mstari wa 26 inaeleza, tena umezini na Wamisri jirani zako, wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba ili kunikasirisha. Mathayo 19:9 inasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8 inasema, wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wagalatia 5:19 inasema, sasa matendo ya mwili ni dhahiri, ambayo ni haya: uzinzi, uasherati, uchafu, ufisadi. Yuda 1:7 inasema, kama Sodoma na Gomora na miji iliyowazunguka, vivyo hivyo wakifanya uasherati, wakifuata mwili mwingine, wakatoa kielelezo cha nyakati za zamani, wakilipiza kisasi cha moto wa milele. Ufunuo 2:14 inasema, lakini nina mambo machache juu yako, kwa sababu unao huko ambao wanashikilia mafundisho ya Balaamu, ambaye alimfundisha Balaki kuweka kikwazo mbele ya wana wa Israeli kuna vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kufanya uasherati. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 inasema, lakini sasa nimewaandikieni, msishirikiane na mtu yeyote anayeitwa ndugu ni mwasherati au mwenye tamaa au mwabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi, na mtu kama huyo usile. Ufunuo 9:21 inasema, wala hawakutubu mauaji yao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wizi wao. Ufunuo 2:21 inasema, nilimpa nafasi ya kutubu uasherati wake, naye hakutubu. Hesabu 25:1 inasema, Israeli wakakaa Shitimu, na watu wakaanza kufanya uasherati na binti za Moabu. Marko 7:21 inasema, kwa maana kutoka ndani ndani ya mioyo ya wanadamu hutoka mawazo mabaya, uzinzi, uasherati, mauaji. Matendo 15:20 inasema, lakini tuwaandikie kwamba wajiepushe na uchafu wa sanamu na uasherati na vilivyonyongwa na damu. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 21 inasema, na isije nitakaporudi tena Mungu wangu ataninyenyekeza kati yenu, na kwamba nitaomboleza wengi waliokwisha tenda dhambi na ambao hawakutubu na uchafu na uasherati na ufisadi ambao wamefanya. Mathayo 15:19 inasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, mauaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na makufuru. Wakorintho wa kwanza 5:10 inasema, bali siyo kabisa na wazinzi wa ulimwengu huu, au wenye tamaa, au wanyang'anyi, au na waabudu sanamu. Kwa hivyo ni lazima mlitoke ulimwenguni. Wakorintho wa kwanza 7:1 inasema, basi kwa habari ya mambo mliyoniandikia, ni vema kwa mtu asimguse mwanamke. Wagalatia 5:21 inasema, wivu, mauaji, ulevi, tafrija na mambo mengine kama haya ambayo ninawaambieni hapo awali, kama vile nilivyowaambia zamani, kwamba wale wanaofanya mambo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Wakorintho 1:5-9. Niliwaandikia katika barua kwamba msishirikiane na wazinzi.
Waefeso 4:19 inasema, ambao wamekwisha fadhaika, wamejitoa katika ufisadi, wafanye uchafu wote kwa pupa. Matendo 15:29 inasema ya kwamba mnajiepusha na vyakula vilivyotolewa kwa sanamu na damu na vitu vilivyonyongwa na uasherati, mkijiepusha na hayo mtafanya vema. Matendo 21:15 inasema, kwa habari ya watu wa mataifa wanaoamini tumeandika na kuhitimisha kuwa hawaoni kitu kama hicho, isipokuwa tu kwamba wajiepushe na vitu vilivyotolewa kwa sanamu na damu na vilivyonyongwa na uasherati. Wakolosai 3:5, basi vueni viungo vyenu vilivyo duniani: uasherati, uchafu, mapenzi ya kupindukia, tamaa mbaya na kutamani, ambayo ni ibada ya sanamu. Waebrania 12:16 inasema, kusiwe na mwasherati au mtu aliyemwacha Mungu kama Esau, ambaye kwa haki ya mkate mmoja aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Waebrania 13:4 inasema, ndoa iheshimiwe kwa wote na kitanda kisiwe na unajisi, lakini waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 inasema, kwa wazinzi, kwa wale wanaojichafua na wanadamu, kwa wauguzi wa waume, kwa waongo, kwa watu wa uongo, na ikiwa kuna mambo mengine ambayo ni kinyume cha mafundisho ya kweli. Ufunuo 22:15 inasema, kwa maana wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo. Mambo ya Walawi 18:6 inasema, mtu yeyote kati yenu asimkaribie mtu aliye wa karibu naye kufunua uchi wao, mimi ndimi Bwana. Na Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, tukiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Lakini pia Waefeso 5:33 inasema, lakini kila mmoja wenu na ampende mkewe kama vile anavyojipenda yeye mwenyewe, na mke aone kwamba anamheshimu mumewe. Mwisho wa kunukuu. Namna hiyo tutaishia hapo kwa sasa. Tafadhali sana usikose katika sehemu inayofuata. Ushuhuda huu bado unaendelea. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa vyumba 351 vya kuzimu. Ushuhuda kutoka kwake Astoni Adamu Mbaya wa Kongo, aliyepata neema ya kupelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV. Lakini kumbuka, unapopata ushuhuda ama simulizi yoyote kutoka kwetu, hakikisha unasambaza kwa watu wengine kadri uwezavyo. Hakika na wewe utabarikiwa sana. Lakini kama una maoni, ushauri ama una maswali yatokanayo na ushuhuda huu, tafadhali tutafute ili tukusaidie. Au kwa wewe ambaye umependa kazi zetu, umependa jinsi ambavyo tunaandaa shuhuda hizi, basi tuchangie ili utuwezeshe kuandaa shuhuda nyingine nyingi. Tafadhali tuma sadaka yako katika namba zifuatazo. Katika namba hizi pia ndizo ambazo unaweza kutumia kuwasiliana nasi. Namba ni 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni +255, yani kujumulisha 255 Tanzania. Asante sana kwa kufuatilia na tafadhali tukutane kwenye mwendelezo. Usikose sehemu inayofuata inakujia hivi punde. Ubarikiwe sana.